Haleluya, Bwana asifiwe sana na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawapenda sana kwa jina Yesu Kristo. Ni Mama Reverend Apostle Lilian K. Ninawapenda sana, nawaombea usiku na mchana. Ninashukuru Mungu siku ya leo kwa maana siku ya leo ni siku nzuri yenye napata tena nguvu ya kukuya mbele ya macho yenu kwa kuweza kuongea kidogo tu kuhusu neno la Mungu. Masiku mingi sikukuwa ku YouTube, ilikuwa na problème. Bon, na mi pia muda sikukuwa na mingi, lakini ninashukuru Mungu siku ya leo kwa maana Mungu wetu ni mzuri na nipatia tena nguvu ya kuweza kukuya kuongea. Toka mwaka ilianza hatukuongea kuhusu mwaka, hatukuongea kuhusu kitu yote, kwa maana kulikuwa problème ile ya ma connexion na ndio iliacha basi hatukukuwa katika YouTube. YouTube ni fasi mzuri sana ya kuweza kuongea kuhusu neno la Mungu. Na ndio maana Mungu ananipatia leo hiki kibali kwa kuya kuongea na nyie wandugu wangu. Ndio tunaweza kusema kwa tunaiongea nyuma, lakini hakuna kitu yenye inakuwaka nyuma. Neno ya Mungu haikuwake nyuma, haikuwake nyuma hata kidogo. Hii mwaka tuliongea kwamba ni mwaka ya mwangaza na ushindi, mwangaza na victoire. Wakati mtu alikuwa katika giza anaingia katika mwangaza, anakuwa anaona, na ndio ile tunaita victoire. Sasa inahitaji kutembea katika mwangaza hii mwaka ili upate ushindi. Tukiangalia katika dunia, Biblia inasema kwamba sio kusema Biblia, lakini watu wanasema ya kwamba shetani ndio giza na Mungu ndio mwangaza. Sasa mwangaza ni kusema unatembea sawa na Mungu na giza ni kusema unatembea na shetani. Alors, kufatana na neno ya mwaka hii yenye Mungu alisema tutembee katika mwangaza ili tupate ushindi. Na kusema achana na vitu yote yenye ulikuwa unafanya mbaya, tembea katika mwangaza. Maana tembea na Mungu. Mungu apendake giza, Mungu apendake uchafu. C'est-à-dire acha zambi, zambi njo shetani, utembee na Mungu, Mungu njo mwangaza. Njo neno yenye tulikuwa nayo mwaka hii, yenye tulianza nayo mwaka 2026. Mo 2026 Mungu anatupatia hayo, ingawa tuna décider kuacha giza, kuacha zambi, na tunasema kwamba tunaenda kutembea katika mwangaza yenye inaitwa Mungu. Unaona, tutatembea vizuri. Unajua mtu mwenye kutembea katika giza anaendaka anaanguka mshimo. Biblia inatuambia kwamba mtu mwenye kipofu, tunaweza kusema kipofu kama anatembea akiongoza wengine wenzake wote wa kipofu watenda kuanguka bote mshimo. Alors hii mwaka hii tunapenda kama tutaongoza, inahitaji kwa sisi tukue katika mwangaza ndio tuongoze wengine. Ndio tuongoze wengine. Lakini kama uko katika giza, uko katika zambi, unaongoza wengine, iko tu kubapeleka kumoto. Uko unasikia? Iko kubapeleka kumoto. Mtu kikuwa katika zambi, par exemple sisi watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kama uko katika zambi, uko naongoza watu katika zambi, yua ile esprit yenye iko kwa wewe ndio yenye uko natupa kule kubale batu. Wakati unakala kwa mazabao uko natupa ile esprit kubale batu, na batu bale nao batakuwa katika zambi. Alors wakati yenye tunatembea katika mwangaza, tutakuwa tunatupa mwangaza kubale batu, lakini wakati tunatembea katika giza, giza ndio itakuwa tu kwa aba batu. Hata kama bo abayue benye tuko tunafanya, hata kama abayue benye uko nafanya, lakini ile esprit yenye iko ndani yako ndio itaenda kwa abo, na bote batakuwa na ile hali. So hii mwaka hii 2026, ninajua 2025 tulikuwa tunalia sana, kila mtu alilia, bengine baligonjwa, bengine balikufa, bengine babakuona mzuri. Ilikuwa mwaka yenye batu balikuwa na masikitiko ya ajabu. Sasa mwaka hii Mungu anasema ya kwamba tutembee tu katika mwangaza, tupatie tu kaexamen kidogo, kutembea katika mwangaza na yeye atakuya kufanya vingine vyote. Donc siye tufanye tu kazi yetu ya kutembea katika mwangaza na Mungu atakuya kufanya vitu vingine yote. Kutembea katika mwangaza naisho kuexpliquer ya kwamba kuacha zambi, kuacha zambi na kudécider kutembea na Mungu.
Kuacha shetani, kudécider kutembea na Mungu. Njo ile yenye mimi nilikuwa napenda kuambia ndugu yangu. Ukifanya vile, vingine vyote biachie Mungu. Vingine vyote biachie Mungu. Unaweza kuwa unalia lia sana katika miaka uteko tu 2025 peke yake. Lakini hii mwaka vile Mungu anasema anatupatia hii mwaka na anatupatia tuka examen ka kusema kwamba tutoke katika giza tutembee katika mwangaza. Itakuwa mzuri sana ukakamata ile decision, Mungu atakuya na atakufanyizia. Unajua ya kwamba Mungu ana upendelevu, hakuwake na upendelevu. Hakuwake na upendelevu. Mungu anatembea na ule mwenye anaitika kutembea sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu hii mwaka ili atubariki, ili atembee na sisi, ni sisi kuacha giza na kutembea katika mwangaza. Tunapata ushindi ya kila namuna, tutapata baraka ya kila namuna, tutaponyeshwa muhali yeyote ile njo Mungu anapenda. Unajua Biblia inatuambia kwamba maombi ya mwenye dhambi yasikilikake. Kumbe wakati tunaacha giza, tunaenda katika mwangaza, tunaacha dhambi, tunaenda katika mwangaza, tutakuwa tumetembea na Mungu, kwa maana Mungu hapendake uchafu. Na hapo sasa atatufungulia ile milango yetu tunasemaka kufunguliwa, tunasemaka Mungu nifungulie milango na madirisha ya mbinguni. Ataifungula mzuri sana, ataifungula mzuri sana, vitu vyote vitakuwa vizuri. Nakwambia tena ya kwamba Mungu ana upendelevu. Sikia tu neno hii na uitie katika matendo, Mungu atakutendea. Iko tayari, iko na réponse yote ya kila question yote yenye unajiulizaka, iko na madawa ya kila magonjwa yote yenye nakulumaka. Sasa nasema tuachana na giza, kuya katika mwangaza. Ushindi huko ndugu yangu, baraka iko, uponyaji iko, kila kitu yote yenye unataka iko katika mkono wa Mungu. Lakini wewe ni kusikia venye Mungu anasema. Mungu anapendaka kutufanyizia, lakini sisi peke yetu ndio tunajileteaka giza, tunajileteaka kutofanya venye Mungu nani apende. Alobile njo venye vinasumbuaka, na unaona Mungu unakuwa unamuomba, anakuwa saa mwenye haiko, anakuwa saa mwenye asemake, anakuwa saa mwenye ajibi yake. Mungu anaangalia ya kwamba uko katika utakaso, uko katika mwangaza. Kama huko basi ananyamaza yake, ananyamaza yake. Alors hii mwaka hii tujikaze, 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 tufanye kitu yenye itafurahisha Mungu, na yeye mwenyewe anakuya anafanya kitu, anakuya anafanya kitu. Haiko tu Mungu wa wazungu tu, haiko tu Mungu wa beusi tu, haiko tu Mungu wa bababa tu, haiko tu Mungu wa bamama tu, ni Mungu wetu sisi wote, sisi wote. Sasa natupatia ka examen tu kidogo, tutembee katika mwangaza na atatupatia ushindi. Ukishapata ushindi, si kila kitu yote unapata, baraka unapata, maendeleo inakuya, furaha inakuya, amani inakuya, kila kitu yote yote itakuya. Sasa ndugu yangu, iko kwako sasa, wewe ndio mwenyewe utadécider, au unasikia na unakamata unatia ile neno kwa matendo, au unaacha pale na unaendelea na vyako vyenyewe ulikuwa unafanya. Sasa ni wewe tu, lakini Mungu ashakupatia kenye wewe utafanya, njoo kile ndio kenye wewe utafanya. Basi acha tuombe. Tunakushukuru Bwana wa majeshi, tunasema asante sana kwa maana uko Mungu. Leo ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka wa 226. Basi Mungu, hii neno yetu nasikia ipate kutuokoa, kutupeleka mbele, kutuinua, kututosha kutulikuwa na kututia katika mwangaza tupate kutembea na wewe. Tunapenda baraka yako, tunapenda uponyaji, tunapenda ushindi. Baba, ukitusaidia hii neno tunaikamata na tunaimettre en pratique, tutapata ushindi ya ajabu. Saidia ule kaka, saidia ule mama mwenye ko mgonjwa, mwenye kuna maproblème, mwenye baba hana bibi, hana mtoto, hana bwana. Mungu saidia. Wewe ndio unasaidiaka kila kitu yote, wewe ndio kuna réponse ya kila kitu yote. Saidia watu wako wapate kuona mkono wako hii mwaka, kama bikuwa wanalia miaka yote ilipita, kama kukuwa mwali kwa nalia tu 2025 2026, mkalia ya baraka.
Hii mwaka ni ya baraka, ya ushindi, ya uponyaji, ya furaha, ya amani, aone siku kusiku, mwezi kumwezi, na hivi mwaka yote itaisha. Jehova, wewe ndio Mungu ukadécider kutupatia, unatupatia. Hivi inasema katika Apocalypse 3 verse 7, inasema kwamba ukifungua hakuna mtu anafunga, ukifunga hakuna mtu anafungua. Baba, fungulia watu wako Baba, uwafungulie, baone mkono wako mwaka hii, maana uko Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio Mungu wetu, unatupenda sana, ndio maana unatupatia uzima siku ya leo, ndio maana unge unasema na sisi, ndio maana unge unapenda tusikie neno kama hii. Oh Yesu Kristo, tusaidie, tusaidie kweli, tutoke katika giza tuje katika mwangaza, ili tupate kupata ushindi ya ajabu. Jehova Baba, tunaombea watoto wetu, wa bibi yetu, wa bwana wetu, tunaombea kila mtu wowote, kila mtu wote atasikia nani video hii ataiona. Mungu umubariki, umubariki, umupatie kenye alikuwa anapenda kupitia jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana wandugu, tutakutana tena siku ingine na Mungu ataendelea kutubariki kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.